Halo kaka Saidi Sinde Striker Force wa zamani.
Wananijua.
Nisikilize kaka. Kaka, nimetembea nyumba zote. Unaambiwa mafriji yao wanaweka maji. Nimetembea nyumba zote. Unaambiwa kaka mafriji yao wanaweka maji. Sasa hao mafriji masimtenki. Kaka, kesi ishakuwa ngumu. Yaani kama msibani mfiwa anauza ubwabwa. Sidhani kama tunaelewana. Tayari tena ndugu yako kwa ninavyokuambia. Ah, ndugu yako nakwambia juzi katoka bwana kaingia huko Iringa. Huko kufika unaambiwa akashuka usafiri wa tabu anakoenda. Ikambidi achukue gesti alale usiku ule, kwa sababu sehemu anayoenda magari yashaondoka, yani saa 10 magari yameshaondoka, yeye kaingia saa 1. Kufika pale katafuta loji kaka, kaingia. Baada ya kufika akalipa loji, akamkuta dada, akamuuliza bwana, shingapi kulala? Akaambiwa bwana kulala 10,000. Kweli kaka, ndugu yako katoa 10,000. Baada ya kutoa 10,000 kalipa. Alivyolipa kaandikishwa pale, dada akampa 200. Akamuuliza 200 ya nini? Akamwambia bwana, hiyo 200 utapoamka asubuhi kutokana huku na baridi, matongotongo yako atakuwa miganda kama barafu. Kwa hiyo 200 kwa ajili ya kujigonga gonga. Ah, kaka, kesi ikawa ngumu. Yaani kama mtu kwa kinyozi kaomba apigwe kokoto kashapigwa, sasa kinyozi anataka mpige changalawe. Sidhani kama tunaelewana kaka. Hiyo Mafinga kuna baridi, huwa mtu karudishwa 200, anaambiwa asubuhi ukiamka matongotongo atakuwa amegandana kama barafu. Kwa hiyo atakuwa ajigonge hivyo 200 kazi yake.